Huu ndo wakati ambao mashabiki wa Manchester United wanatamani sana igeuke timu yao kuwa Liverpool, lakini haiwezekani. Wenyewe wanasema kwamba Ole Gunnar ni Mourinho aliyechangamka, lakini pia ndo wakati ambao wanatamani Bruno Fernandes kuweza kutua kwenye kikosi chao, lakini bodi ya Manchester United inaonyesha kuweza kubana pesa. Sasa achana na hilo, huu ndo wakati ambao klabu ya soka ya Young Africans pengine inafurahia zaidi ujio wa Bernard Morrison kuliko nyakati za Juma Balinya wakati akikitumikia kikosi hicho cha Jangwani. Bruno, namzungumzia Bernard Morrison ambaye amepata sifa nyingi sana baada ya mchezo wa juzi walivyokutana na Singida United, na baadhi ya watu mbalimbali wameonekana kuweza kuvutiwa na uwezo alionao Bernard Morrison, kijana mmoja hivi ambaye alizaliwa Mei 20 mwaka 1993, ana miaka 26 tu sasa hivi kwa mujibu wa pasipoti yake ambavyo inaonyesha, na Mei 20 mwaka huu 2020 ndo mwaka ambao atatimiza miaka yake 27, lakini kwa sasa anaonekana bado ana miaka 26, pengine akageuka mfalme kwenye kikosi cha Young Africans kwa namna ambavyo mashabiki pia wameweza kumpokea na kufurahishwa na kile ambacho anacho ama kile ambacho aliweza kukionyesha kwenye mchezo dhidi ya Singida United, na watu wakampa vyeo za kusema kwamba wakakubali kile ambacho anacho, licha ya kucheza kwenye uwanja ambao eneo lake la kuchezea sio rafiki kwa soka la burudani. Wataalamu wenyewe wanaita sexy football ama beautiful football, lakini kiungo huyo winga wa klabu ya soka ya Young Africans, mzungumzia Bernard Morrison, aliweza kukichafua vizuri sana kwenye mchezo uliopita dhidi ya Singida United, na aliweza kuwapa mashabiki raha pamoja na jeuri na kuwasahaulisha maumivu na fedha za usajili za kina Juma Balinya, kina Sadney Urikhob na wengine wengi ambao waliondoka kwenye dirisha dogo la usajili lilivyokuwa limefunguliwa na kuweza kuvunja mikataba na klabu hiyo na kuwafanya mashabiki wa Young Africans sasa kuanza kutamba mitaani na kuwatambia hasa wale upande wa pili na wazungumzia Simba, wanawaambia mmeona winga huyo Mgana aliyenaswa kwenye dirisha dogo la usajili aliwanyanyasa na kuonyesha ufundi aliokuwa nao na kufanya anavyotaka walinzi wa Singida United, wakati Yanga ikipata ushindi wake wa kwanza ikiwa chini ya kocha mpya Mbelgiji Luc Eymael. Mbali na Morrison, mastrika wawili ambao pia ni mwili jumba, namzungumzia David Molinga Falcao na Ipe Jimen, ni pamoja na kiungo Haruna Niyonzima walikiwasha sana, huku mashabiki wa Jangwani wakifurahishwa ama wakifurahi, lakini pia waliweza kuwasahaulisha mashabiki hao vipigo viwili mfululizo wakati walipowezesha Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 chini ya kocha Luc Eymael ambaye amepewa pia onyo na kali bodi ya ligi ambayo imempa onyo kutokana na matukio kadha wa kadha ambayo iliweza kujitokeza kwenye mchezo wao dhidi ya Azam FC. Hayo tu yaache, alishakwisha kupita, lakini pia wana kumbukumbu nzuri kwenye michezo miwili mfululizo Young Africans iliweza kupoteza na juzi ikafanikiwa sasa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kabla ya kusafiri kuelekea mkoani Singida, walivyokuwa wakiwafuata Singida United kwenye uwanja wao wa nyumbani, nazungumzia na mfua zamani lakini sasa wanafahamika kama Listi. Eymael alieleza kwamba kuwa yeye ni kocha wa kimataifa na mwenye viwango, hivyo kupoteza mechi mbili za kwanza alikuwa jambo zuri na kwamba ataendelea kuweza kufanya vizuri, na akiendelea kupoteza zaidi atalazimika kuweza kufikiria hatima yake pengine ya kuweza kukacha, kwa maana ya kuweza kuondoka kikosini Young Africans. Hata hivyo, kwa ushindi huo ambao aliweza kupata Mbelgiji huyo ameanza kupumua na kuiweka ajira yake kwenye sehemu salama zaidi na kuwafanya mashabiki waweze kutulia kwa ushindi huo. Yanga iliweza kufanikiwa kupanda nafasi 4 ikiwa na alama zake 28 katika michezo yake 15.
Huku wakiwaacha Singida United wakiendelea kusalia katika nafasi ya 19 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Azam FC ambayo yenyewe ilimfunga Mwadui ambaye leo atakuwa akicheza na Simba Sports Club kwenye mchezo wa Azam Federation Cup. Yeye aliambulia kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa wanalambalamba wa Azam FC kwenye mchezo ambao ulipigwa mkoani Shinyanga pale. Lakini pia kikosi hicho ambacho kimeweza kujiimarisha katika nafasi ya pili msimamo wa ligi kuu ikiwa na alama zake 35, 6 nyuma ya vinara, azungumzia mabingwa watetezi Simba Sports Club wenye alama 41. Yanga ambayo mchezo huo ulionekana kuwa wa kasi zaidi. Hata hivyo, Singida United walikosa utulivu kabisa kwenye mchezo huo na kuwafanya Young Africans kuweza kutamba ama kuweza kutawala kwenye mchezo huo. Kunako dakika ya 12 tu walianza kutangulia kwa kuwafunga Singida United bao ambalo lilifungwa na David Molinga Falcao ambaye aliweka kambani dakika ya 12 ya mchezo mapema kabisa ya mchezo huo. Lakini baadaye mchezo ulizidi kunoga zaidi baada ya mchezaji Bernard Morrison ambaye amesajiliwa na kikosi cha Young Africans alivyopiga mpira uliomkuta Haruna Niyonzima na kukwamisha nyavuni, ama mpira ambao ulienda moja kwa moja na kuweza kuingia kwenye goli la Singida United na kuifanya Young Africans kushinda ama kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo. Bernard Morrison ndiye ambaye alikuwa topic kwenye mchezo huo, huku baadhi ya watu wakionekana wazi kabisa kuweza kusifia juu ya uwezo alioonyesha Bernard Morrison kwenye mchezo dhidi ya Singida United. Watu mbalimbali mashuhuri akiwemo baadhi ya wachambuzi wa soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania ambao walionyesha wazi kuweza kukubali uwezo wa Bernard Morrison kwenye mchezo wa siku ya juzi na kumwagia sifa kede kede mchezaji huyo kwa kile ambacho aliweza kukionyesha kwenye dimba la Liti Stadium ama na mfua zamani, kama pengine unaweza ukawa na sahau hivi na kukumbusha. Miongoni mwao ni Shaffih Dauda ambaye aliandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akasema kwamba watu wa mpira wana msemo wao, mchezaji mzuri hahitaji muda mrefu, mechi moja tu anahangaika anavyopeleka mpira na kutoa pasi na kukaa kwenye nafasi, mambo mengine baadaye. Bernard Morrison tayari amefanikiwa kuwateka wananchi kwa mechi moja tu aliyocheza. Hapa ni baada ya mchezo, nazungumzia siku ya juzi, watu walionyesha kuweza kumsifia wazi akiwemo Shaffih Dauda, na akamalizia kwa kusema kwamba tumpe muda wa kumwona zaidi au tayari tumpitishe kuwa ni fundi wa moja kwa moja kikosini Young Africans. Hayo yalikuwa ni maoni kwa upande wa Shaffih Dauda ambaye alionekana wazi kuweza kukubali uwezo wa Bernard Morrison ambaye mwenyewe wakati alivyotoka kwenye kikosi cha Young Africans alipoulizwa alisema kwamba amesajiliwa na mabosi hao kwa kazi moja tu ya kuweza kuhakikisha kwamba anatibu tatizo la eneo la ushambuliaji ambalo lilionekana kuwa tatizo kwa upande wa Young Africans, lakini huku akiamini kwamba atafanikiwa kuweza kupachika mabao mengi kadri ambavyo atakuwa akicheza kwenye michezo tofauti tofauti ambayo atapata nafasi ya kuweza kukitumikia kikosi hicho. Bernard Morrison ambaye ametokea DC Motema Pembe ya nchini DR Congo alisajiliwa na Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili ambao utamweka mchezaji huyo kikosini hapo, na tayari alishacheza kwenye timu mbalimbali ama vilabu mbalimbali na kwa mafanikio makubwa, na mpaka Young Africans waliweza kumuona na kuhakikisha kwamba wana inasa saini yake. Tayari watu wameshaanza kusema kwamba pengine tutarajie kuweza kumuona Bernard Morrison akigeuka mfalme kwenye kikosi cha Young Africans, na hii ni kwa sababu ya namna ambavyo anauchezea mpira, lakini pia namna ambavyo ana kasi, kwa maana kwa spidi ambayo anakimbia, lakini pia kwa Namna ambavyo anaweza kusimama kwenye nafasi na kuweza kupiga pasi ambazo zinaweza zikazaa magoli licha ya yeye kuwa mshambuliaji ama winga, lakini bado ana uwezo wa kuweza kupiga pasi ambazo zinaweza zikazalisha magoli kupitia kwa wachezaji wengine ambao wanakuwepo uwanjani. Tuliona wazi kupitia kwa Haruna Niyonzima ambaye bao lake lilitokana ama lilitoka kwenye miguu ya Bernard Morrison. Wenyewe wanasema one game one assist, kwa maana ya kwamba mchezo mmoja, lakini pia ametoa mchango wa mabao mawili. Narekebishwa hapa na mwenzangu, ni mabao amechangia kuweza kupatikana kwa mabao mawili kwenye mchezo uliopita, na tayari watu wameanza kusema kwamba huyu ni mfalme mpya aliyetoa mitaa Twiga na Jangwani, na hii ni kwa sababu pengine ya baadhi ya wachezaji ambao wamepita kwenye timu hiyo kwa siku za hivi karibuni, wakiwemo kina Juma Balinya ambao walishindwa kabisa kuweza kutamba ama walishindwa kuweza kuwapa raha mashabiki wa Jangwani na wakaamua kuweza kuvunja mikataba na timu hiyo kina Sadney Urikhob. Kwa hiyo huu ndo wakati ambao pengine Young Africans furaha yao ikaanza kurejea, lakini sio kwa Bernard Morrison peke yake. Maanake ni kwamba Bernard Morrison anahitaji watu wengine ambao watacheza kwa kuelewana vizuri wanapokuwa uwanjani kwa ajili ya kuweza kutengeneza timu iweze kupata matokeo ya ushindi, na si tofauti na hivyo. Tunafahamu kuna jitihada za mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kuna jitihada za timu kwa ujumla. Maanake ni kwamba timu ikiunganika na kuweza kutengeneza mawasiliano mazuri kwa maana ya chemistry, Waingereza wenyewe wanaita hivyo, pengine tutashuhudia huyu Morrison akitengeneza cross nyingi ambazo zitakuwa zikizaa mabao, kwa maana ya kwamba washambuliaji ambao watakuwa karibu na goli, mtu kama David Molinga Falcao, kwa namna ambavyo anacheza, lakini pia watu kama kina Ditram Nchimbi, itakuwa inategemea na aina ya mchezo, lakini pia namna ambavyo mwalimu anakuwa amewafanyisha mazoezi kwa maana ya training ya mwisho kabla ya mchezo, na kuona kabisa kwamba mchezoni nitaingia na washambuliaji hawa ama hawa ndio ambao wataanza kwenye kikosi cha kwanza. Hilo limeanza kuonekana kwa upande wa Bernard Morrison. Kwa hiyo anahitaji ushirikiano kutoka kwa wachezaji wengine ambao watakuwa wakicheza kwa pamoja, na pengine tukampa hivyo vyeo ambavyo tayari mashabiki wa Jangwani wameanza kumtunuku ama wameanza kumpa sifa kede kede. Bernard Morrison ni mchezaji ambaye amezungumzwa sana baada ya mchezo dhidi ya Singida United, lakini pia mashabiki kumkubali. Wapo ambao walimtunza kwa kuweza kumpa fedha zao kwa kuonyesha kwamba wamekubali uwezo wao, wamekubali uwezo wake. Huu ndo wakati ambao Manchester United wana tamani sana kikosi chao kigeuke kuwa cha Liverpool, lakini ndo wakati ambao Morrison anawapa raha mashabiki na wanajangwani, akiwasahulisha machungu ya kina Juma Balinya na kina Sadney Urikhob.